SINGIDA BLACK STARS ni adui yetu namba 2, ni maneno ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ambapo meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sport Club Ahmed Ally amefunguka baada ya taarifa za baadhi ya wachezaji wa Simba kuomba uraia wa Tanzania, na amesema kuwa kwa sababu SINGIDA BLACK STARS nao baadhi ya wachezaji wake wamefanikisha kuwa raia wa Tanzania na viongozi wa Yanga ndio ambao walikuwa nyuma ya huo mpango, basi kuanzia sasa SINGIDA BLACK STARS ni adui wa Simba namba 2, kwa mjibu wa Ahmed Ally ambaye alikuwa anajibu maswali kutoka waandishi wa habari na kudai kwamba kitendo ambacho alifanya SINGIDA BLACK STARS ya kuwaombea baadhi ya wachezaji wa uraia na kuwa raia wa Tanzania, basi huku na Simba nao ilikuwa imepeleka takribani orodha ya wachezaji 9 kwenye ofisi za uhamiaji ili waweze kuwabadilisha uraia wawe raia wa Tanzania. Basi kwa mjibu wa Ahmed Ally anadai kwamba nyuma ya huo mpango ambao Singida wameufanya ulikuwa unahusishwa na viongozi wa Yanga ambao ndio wameshinikiza ili waweze kuwapata wachezaji wawe raia wa Tanzania, ambapo faida ambayo wataipata kuwa raia wa Tanzania ni pamoja kwamba watakuwa na uwezo wa kupata wale wachezaji zaidi wenye ubora wanaotoka nje ya Tanzania, ambapo mpaka sasa timu inaruhusiwa kuwa na wachezaji 12 pekee ambao ni wa nje ya Tanzania. Hivyo ukiwapa uraia wa Tanzania basi inakupa nafasi ya kuongeza wachezaji wengine ambao ni wa nje ya Tanzania na wale wazawa wakaungana na wale wengine ambao wameomba uraia. Klabu ya SINGIDA BLACK STARS ya Singida basi yenyewe ilikuwa ya kwanza kabisa kuomba uraia wa baadhi ya wachezaji, lakini Simba ikafuata kuwaombea wachezaji takriban 9 wa mataifa tofauti tofauti ili wawe raia wa Tanzania na waweze kuwa wanasomeka kwamba ni raia wa Tanzania wanaocheza kunako klabu ya Simba. Kwa mjibu wa Ahmed Ally anasema kwamba kwa mpango huo basi Singida ni adui namba 2 wa klabu ya Simba Sport Club.